Ambako polisi wamewapiga risasi na kuwaua washukiwa wa ujambazi katika daraja la Nyali, kaunti ya Mombasa. Kulingana na naibu kamanda wa polisi wa Nyali, Daniel Masaba, washukiwa hao ni wezi sugu ambao walikuwa wameiba pesa kwenye duka fulani mtaani Makupa, simu za mkononi, bunduki feki aina ya AK47 na shilingi 10,000 zilizopatikana zikiwa zimefichwa kwenye suruali ya ndani ya mshukiwa mmoja.
Hii ni no man's land. Sasa mreli nayo inaenda huko.
Ofisa walitoka upande wa Makupa wakiwa wanakimbizana na majambazi ambao walikuwa wameiba upande wa Makupa huko duka moja linaitwa Swalinguru. Walipofika katikati ya Nyali Bridge, wakajaribu kuwasimamisha, wakatoa bunduki na kuanza kuwapiga marisasi. Katika hali hiyo hiyo, maafisa pia waliweza kujibu risasi, na basi hapo hapo wakaweza kuwajeruhi wawili walikuwa wamepanda kwa pikipiki ambayo ni numberless boxer aina ya blue. So mmoja aliamua kutupa bunduki moja alikuwa nayo pistol kwa maji kwa Indian Ocean. Wakarecover AK47 ambayo ni bonoko ambayo ni mwikizo na panga, na vile vile wakapatikana na 10,000 katika private part zao. So as we speak tumeweza ku recover hizo pesa na bunduki hiyo. Ingine nyeko kwa maji bado tunatafuta vile inaweza kutafutwa kutoka hapo kwa maji.